Yes, bana, vita kati ya Zuchu na Diamond Platnumz ni vita ambayo sasa hivi imekwisha baada ya pande zote mbili kuweza kusort out, I mean kuweza kusolve mgogoro ambao ulikuwa unaendelea baina ya Zuchu na Diamond Platnumz. So well ni kwamba ile Trouble in Paradise imeweza kuisha baada ya Zuchu kuelezea kwamba visa mkasa, ishu nzima ambayo ilikuwa inampa shida katika mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz, japo Esma Platnumz pia alizungumza kwamba mwanadada kutoka pale nchini Kenya 254 anaitwa Tanasha naye alihusishwa katika ishu hii kwamba yeye pia alikuwa ni mtu ambaye alisababisha kuondoka kwa Zuchu na kusababisha kwamba Zuchu kuweza kupack mabegi yake na kuondoka kwao visiwani Zanzibar kwa mama yake Khadija Kopa. You already know guys. Na sasa hivi tumeona kwamba Zuchu ameweza kurudi nyumbani kwa Diamond, na ishu kubwa ambayo inazungumzwa ni kwamba wameweza kusameheana na azoona kwamba Zuchu ni mtu ambaye wa karibu zaidi na Diamond Platnumz na Diamond ni mtu ambaye ana feel proud zaidi kuweza kuwa pamoja na Zuchu kwa sababu ni mwanamke ambaye anaamini kwamba anampenda kwa dhati. So Diamond Platnumz anasema kwamba katika mabibi mamazo wake ambao alishawahi kudate nao, basi anaamini kwamba Zuchu ni mtu ambaye anampenda kwa dhati, na vingi ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuvizungumza huku akiweza kubeg for apologize kwa mpenzi wake ambaye ni Zuchu, wala amesema kwamba hataweza kurudia tena, na ameweza kumwomba msamaha mama yake Diamond Platnumz Khadija Kopa na kumwahidi kwamba huenda mwaka huu ukawa ni mwaka ambao ataenda kumwoa official Zuchu, na licha ya matatizo, I mean, issue nyingi ambazo zinazungumzwa kwamba Diamond Platnumz yupo kibiashara kwa Zuchu, lakini hana mapenzi ya dhati. So Zuchu pia amekuja kwenye mtandao wake wa Snapchat na kuzungumza kwamba amemsamehe Diamond Platnumz na kwa sababu ni mtu ambaye anampenda sana, so hawezi kukaa peke yake well, na amesema kwamba anaamini katika mapenzi kuna hizi ups and down, na sasa hivi ameweza kurudiana bwana Diamond, ameweza kufanya ile reunion ya kuweza kurudiana na kusolve matatizo yao. Wamefanya ile reconciliation ya parties kwamba hakuna tena mgogoro baina yao na atarudisha mabegi yake pale nyumbani kwao Madale kwa Diamond Platnumz. So niambie kwamba mwonaje baada ya Zuchu kuweza kuamua kwamba kumsamehe Diamond Platnumz licha ya kwamba alizungumza vingi before na kusema kwamba Diamond ni mtu ambaye anamtumia na hana mapenzi ya dhati kwake. So sasa hivi eventually ameamua kurudi kwa Diamond. So toa maoni yako na kisha niambie kwamba umeonaje, yani toa sela yako wewe, unaonaje kwamba kwa hiki ambacho kifanya Zuchu kuamua kurudi kwa Diamond Platnumz. Guys, bye bye.